Akajitambulisha kwamba yeye ndo mkuu wa wilaya ya Songea. Kwa hiyo wakaenda mahali na askari mwenye uniform. Huyo jamaa akakaa kwenye kiti mahali na askari mwenye uniform kabisa.
Mkuu wa wilaya Songea Wilman Kapenjama Ndile amekemea tabia baadhi ya watumishi kutumia jina lake kujinufaisha kwa kuchukua rushwa kwa wakulima na kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yao. Akizungumza katika kikao cha ushauri cha wilaya Songea, Wilman Kapenjama Ndile amesema serikali inapambana kuondoa changamoto hiyo ya uingizwaji holela wa mifugo, lakini kuna baadhi ya watumishi sio waaminifu wanakwamisha zoezi hilo kwa kuchukua rushwa kwa wafugaji, ambapo mtumishi mmoja ametumia cheo cha mkuu wa wilaya Songea kuchukua rushwa kwa mfugaji.
Kumekuwa na matatizo, mang'ombe yamejaa. Mtaniuliza yameingiaje? Yameingia kwa njia ya magendo. Kuna rushwa kubwa kwenye mitandao ya wanaoswaga ng'ombe kuingiza katika wilaya yetu, na wanaosimamia hiyo rushwa ni watu ambao wamepewa dhamana, wengine wanalipwa mishahara. Juzi kuna mtumishi mmoja nimesikitika sana, ameenda kwa mfugaji, na nimewaambia TAKUKURU waanze uchunguzi. Ameenda kwa mfugaji akajitambulisha kwamba yeye ndo mkuu wa wilaya ya Songea. Kwa hiyo wakaenda mahali na askari mwenye uniform. Huyo jamaa akakaa kwenye kiti mahali na askari mwenye uniform kabisa, kakaa hapo pembeni, yuko karibu na mkuu wa wilaya. Huyo mwananchi shida yake ilikuwa ni kuleta mang'ombe na hela zikachukuliwa. Wanatumia jina la mkuu wa wilaya.
Katika hatua nyingine, Ndile amesema uharibifu unaofanywa katika maeneo mbalimbali unaweza kuathiri uzalishaji wa chakula, kwani wilaya ya Songea ni moja ya wilaya ambazo zinazalisha mazao ya chakula kwa kiasi kikubwa.
Ng'ombe wameharibu mazingira pakubwa. Kwa misitu mingi tunayoitizama hapa, sijui misitu ya Lihanje, sijui ya wapi kule ndani, wale jamaa tena wafugaji wa ng'ombe ni watu wa ajabu sana. Wana allergy sana na miti, hawapendi miti kabisa. Yaani wakiona miti sijui wanafikiri inaleta ugonjwa kwa ng'ombe wao, wanaifyekelea mbali yote. Kwa hiyo hata watu wanaojenga magodauni hapo miaka 10 ijayo hawatapata mazao ya kuhifadhi, kwa sababu tunaharibu mazingira kwa kasi kubwa kutokana na mifugo.
Nimeathirika sana, zaidi ya eka 2 zimeliwa na mifugo. Mifugo ni mingi sana, yaani tunavyozungumzia hapa wengine hawajatembea, mifugo imezidi mji wenyewe. Kwa kweli mifugo imekuwa mingi na wale watu hawasikii, na ni watoto wadogo wanaochunga mifugo ile ni mingi, hata Kiswahili hawajui, hata analisha mifugo, yaani mazao analisha hawajui hata ile mifugo kama, yaani mazao kama ni mazao. Wanaingiza ng'ombe kwa makusudi, na mtoto ukiongea naye Kiswahili hajui.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukitumia majeshi sawa, sitapiga makofi. Ukitumia sungusungu sawa, lakini sisi mkoa wetu huu mkoa sio wa kufugia ng'ombe. Sisi ng'ombe wa kula tulikuwa tunapata kutoka Rujewa, walikuwa wanasafishwa na semi kuletwa Songea. Sasa hivi ng'ombe wanatokea huku chini wapi? Mimi pale sokoni ng'ombe watokee tena huko, hawakodi tena magari, ng'ombe wanakuja kwa miguu. Kwa hiyo mji Songea mkoa umeharibika.
Asante kwa kutufuatilia na hii ni Toka Zamani TV.